Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah yufni biha wahdi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa qudwatuna wa shafi'una wa habibina Muhammadur Rasulullah. Bu'itha bish-shar'i wash-shamsi wa duhaha wa bil-Qur'ani kal-qamari idha talaha wa bi sunnati llahi wan-nahari idha jallaha. Amma ba'd, faya ayyuha an-nas, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah, usikum wattabi' sunnata nabiyyikum. Nas'alu Allahu ta'ala kama jama'na fi hadha al-masjid an yajma'na ma sayyidina Muhammad fil janna. Namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atukusanye peponi kama alivyotukusanya katika msikiti huu na kutuweka tena hapa, basi iwe ni sababu ya kutuweka peponi pamoja na Sayyidina Muhammad. Watukufu wa Kiislam, ikiwa tulitoka katika darsa tulizungumza kisa cha Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an, tukamuona Sayyidina Umar katika ukhalifu wake na uadilifu wake aliotekeleza kwa viumbe wake, kwa wanadamu, aliotekeleza kwa raia aliyoishi katika serikali ya Umar. Sasa na leo basi njoni pamoja nami tumwangalie Sayyidina Umar, kitu gani kilichompelekea mpaka kasilimu Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an. Wanasema siku moja Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an, baada mtume tayari ameshapewa wahi na ufunulio, njiani anakwenda anapata hasira Sayyidina Umar, anaambiwa hivyo, tutamwachia Muhammad mpaka lini anaendelea kupata wafuasi? Kila siku asubuhi akiamka Muhammad wafuasi anawachukua, mchana Muhammad wafuasi anawachukua, hawa na wale. Tutamwachia mpaka lini? Dini yetu itaondoka, itaporomoka ya Umar, na wewe tunakutegemea. Sayyidina Umar akasema niachieni mimi. Akachukua upanga wake akasema moja kwa moja ninaelekea kwa huyo Muhammad. Anafika njiani anamkuta Nuaimu bin Abdullah, anamuuliza Nuaimu, anamuuliza Umar, ya Umar, ila aina tadhhab, unaelekea wapi ya Sayyidina Umar? Anamwambia ila Muhammad liaktulah, namwendea kwa Muhammad, nakwenda kumuua Muhammad. Yes, ametangaza utume, kila siku anachukua wafuasi na kuiangamiza dini yetu. Ila Muhammad liaktulahu, na kuendea Muhammad kwenda kumuua. Nuaimu bin Abdullah akaona la, kama mtume wa Allah sasa juzi tu amepewa wahi na juzi tu ametangaza utume, leo tunakwenda kumpoteza mtume wa Allah, wala maisha na udini dini hajaifikisha, tunaelekea wapi? Akasema sikutokubali kumwachia mtume afe. Omar aliposikia maneno yale akamwambia, ina maana laqad salamat, na wewe pia umeshasilimu? Akamwambia na mimi pia nimeshasilimu Omar. Kama unaanza basi si mimi kumwanza mtume wala mie, nenda huko kwa ndugu yako Fatima binti Abdul binti al-Khattab na shemegi yako Said bin Zaid bin Said, naye tayari wameshasilimu. Yeye shemegi yako na dada yako Fatima wameshasilimu, anza upanga huo kuutumia huo. Sayyidina Umar pale pale akashangalia sana na upanga wake ikampata butaa kubwa, kumbe tayari ndugu yangu ameshasilimu pamoja na shemegi yangu. Anasema nikatoka Sayyidina Umar na ghadhiba na hasira kubwa, anaelekea mpaka nyumbani kwake, anaambia kama upanga huo, kama unataka kutoharisha kwanza toharisha familia yako. Tayari Fatima ameshasilimu, ameshasilimu na shemegi yako, ameshasilimu na kile jamaa zako. Kama unataka upanga wako basi anza nyumbani kwako, fanya upanga huo usambaze na kuwamaliza. Basi anatoka moja kwa moja Sayyidina Umar anahodisha nyumbani kwao, anamkuta Fatima yumo ndani. Fatima aliposikia ukelele na mlango umegongwa, akasema laqad sami'tu sautan ghadab, Nimeshasikia sauti yenye ghasira nyingi, innahu sautu Umar, hiyo ni sauti ya Umar. Anamwinua kakake mumewe, anaambia qum ya Zaid, anamwambia qum ya Habab. Mwalimu wao Hababi alikuwa anasomea suratu Taha, anamwambia Hababi, jifinyize hapa, na we mume wangu jifiche hapa, nami nimekaa hapa namsubiri huyo kakaangu Umar aje. Wanasema Saidina Umar baada alipoingia tu akamuuliza, mashaku mashak mabaluk mashanuk, kuna jambo gani humu ndani? Mbona nasikia sauti? Laqad sami'tu sautun ghariba, nimesikia sauti ngeni si ya kawaida, kuna maneno mlikuwa mkiyasoma nyinyi. Dadake Fatima akamwambia hakuna maneno yote, ni maneno ya kawaida, tunapiga story tu. Akamwambia laqad sami'tu sautun ghariban, nimesikia sauti ngeni, hakuna jambo linaloendelea isipokuwa kuna mambo mabaya yalikuwa akitendeka, niambieni. Akamwambia ya akhi ya Umar, hakuna kitu chengine kibaya isipokuwa tunazungumza mazungumzo ya kawaida. Anasema Saidina Umar akachukua mkono, alimpiga dadake bao la mashikio, zile herini zikaanguka, naye mwenyewe dadake akaanguka. Dadake pale pale akaendelea kukumpiga ngumi Fatima, halafu akamwachia dadake, akamwendea shemegi yake aliyojificha Zaid, akamkamata. Anasema nikatimuka kwa kumpiga ngumi shemegi yangu mpaka zile damu nikaona zimetitimka na kumiminika. Nikamwachia dada yangu Fatima, anakuja anamwambia muache, simuache, na nikampiga bao tena. Si bao, si kibao, ni bao alompiga Sayyidina Umar. Pale pale baada ya kuona na kama ile, dadake akamwambia ya Umar, akainuka kwa hasira. Laqad man alikamuuliza awa aslamat, laqad aslamat, umeshasilimu naye Fatima? Anaambia sijasilimu. Umeshasilimu? Anaambia sijasilimu. Laqad aslamat, umeshasilimu? Anaambia bado sijasilimu mimi. Basi akaendelea kumpiga shemegi yake, akamwachia dadake, anakwenda tena kumwenua, usimpige nipige na mimi. Pale pale baada ya kumpiga kuona tayari huyu ameshamvamia shemegi yake, yani mumewe kumpiga sana, akamwambia, akainuka kwa hasira Fatima akamwambia ya Umar, laqad aslamati wattabaa, laqad aslamtu wattabaa Muhammadan, nimeshasilimu na nimeshamfuata Muhammad. Kwa hasira, ile hasira imeshamwingia, uchungu umemwingia Fatima, akamwambia laqad aslamtu wattabaa Muhammad, if'al ma shit, fanya utakavyofanya, tayari nimeshasilimu na tayari nimeshamfuata Muhammad. Fuata, sema utakavyosema, nafanya Omar utakavyofanya, lakini mimi tayari nimeshamfuata Mtume. Pale pale Sayyidina Umar baada ya kusikia maneno yale hakuwa na maneno tena ya kusema, huruma ikamwingia, akamwambia lete, nipe hizo sufi, hizo karatasi ambazo zimeandikwa hayo maneno ya Qur'ani, nipe na mimi niyasome. Fatima akamwambia innaka mushriku najisun, wewe ni mshirikina najis kugusa kitabu hichi cha Allah, karatasi hizi. La yamassuhu illa almutahharun, asiguse mtu yoyote isipokuwa aliotoharika. Wewe Umar hujatoharika, huwezi kugusa kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar akamwambia nifanye nini ili nipate kuzigusa hizo Qur'ani? Akamwambia idhhab ila al-khallai au idhhab ila al-khammam liyaghtasil thumma liyutahhir, nenda chooni ukoge kisha ujitoharishe. Sayyidina Umar alikuwa anataka naye kusoma zile aya, hajui kitu gani. Pale pale akaingia chooni haraka haraka akajitoharisha, anarudi dadake Fatima anaambia nipe, akapewa zile karatasi zake. Baada tu ya kupewa zile karatasi, Sayyidina Umar nini kilichotokezea? Anaisoma, anakuta, anafunua, anakuta maneno matukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Taha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula arrahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara Allahu la ilaha illa hu lahul asmaul husna wa hal ataka hadithu Musa. Maneno haya Sayyidina Umar kweli akasema, baada ya kuyasoma maneno haya, Ma yumkin, anasema itawezekanaje? Ma yumkinu an yakuna hadha, ma yumkinu an yakuna kalimatu rajul, itawezekanaje haya maneno yawe maneno ya binadamu, ya kiumbe, ya kijana kama huyu Muhammad? Haya si maneno ya kawaida, haya ni maneno kweli, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ma yumkinu an yakuna rajul, haiwezekani kabisa haya maneno kwa maneno ya kiumbe kama huyu. Anasema Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Itawezekanaje maneno haya ni maneno ya kiumbe? Haya si maneno ya kiumbe, ni maneno ya Mwenyezi Mungu kweli, huyo aliumba mbingu na ardhi. Pale pale ikamjia shauku Saidina Umar, akauliza aina Muhammad, yuko wapi huyo Muhammad sasa nimfuate? Dadake Fatima na shemegi yake akamwambia, je, tuhakikishie kwamba hutomdhuru lolote? Akaambia, wallahi sitomdhuru Muhammad kwa lolote, nipelekeni. Sasa ule mwalimu wao Hababi yeye ndo anachomoza, anasema abshir bi khairi ya Umar, kheri kufikia ya Umar. Yeye hakupata kipigo cha Saidina Umar, anaambia kheri kufikia ya Umar. Laqad sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mtume akiomba dua akisema, ya Rabbi uti aizza alislama bi umaraini, utie nguvu Uislamu kwa Umari wawili, Umar bin Hashim, Amri bin Hashim na Umar bin Khattab. Walakin adhunnu laqad asabaka du'a an-nabiy ant, imekusibu wewe dua ya mtume wewe, haijampata Amr bin Hashim, dua ya mtume imekupata wewe ya Umar. Basi pale pale Saidina Umar akaambiwa, inna rasulallahi fi baiti Arkam bin Arkam, mtume yuko katika nyumba ya bwana Arkam bin Arkam. Pale pale Saidina Umar akakimbilia mbio, anagonga mlango, mlango unataka kufunguliwa, anasikia sauti. Bwana mmoja anaitwa Aminul Umma Abu Ubaida bin Jarrah anampata Saidina Umar, anaufunga mlango kwa hasira, anaambia ya Rasulullah, innahu Saidina Umar, Umar amekuja hapa ya Rasulullah. Mtume na akapata na hofu, na Hamza bin Abdul Muttalib akamwambia iftihu alayhi albab, mfungulie mlango huyo Saidina Umar, mfungulie Umar mlango. In jaa bisharri, in jaa bilkhairi asabahu alkhair, ikiwa amekuja kwa kheri atachukua kheri zilikopo hapa. Wa in jaa bisharri, na kama Umar amekuja kwa shari hapa, basi saaqtulahu bisaifihi, nitamua mimi Hamza kwa panga yake aliyokuja nayo hapo. Mtume anasema Abu Ubaida Aminul Umma bin Jarrah akaenda akaufungua mlango. Kuufungua Mtume akamkamata Umar, akaanguka chini Saidina Umar. Mtume akamwambia Umar, haijafika tu wakati ya kusilimu ya Umar, bado wakati haijakufika tu wewe ukafika ukapata shahada ya kushuhudia kwamba Allah ni mmoja na mimi ni mtume. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kitu gani kilichokusilimusha? Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa as-samawati tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Hii ndio ilikuwa maneno ya Saidina Umar. Pale pale shahada akaitoa. Mtume akamwambia ya Umar, hii ndio iliyokusababisha usilimu. Anaambia ya Rasulullah, niliona haya si maneno ya mwanadamu, kweli ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar baada ya Mtume kuyasikia maneno yale kutoka kwa Sayyidina Umar, sasa Umar akamwambia Mtume, akamwambia ya Rasulullah, awalasna bilhaq, sisi kwani hatuko katika haki? Awalaista birasulillahi haqqan wa sidqan min Allah, hivyo wewe si mtume wa Mwenyezi Mungu mkweli na haki na sidqa kutoka kwake yeye? Mtume akamwambia ndio, mimi ni mtume wa Allah na sisi tuko katika haki, kwani unataka nini? Akamwambia ya Rasulullah, lima nukfina, kwa nini tunajificha sasa tusitangaze dini? Akaambia unataka nini ya Umar? Ambaye nataka tutangaze dini, tutoke jaharan, kila mmoja apate habari. Akaambia tutoke. Pale pale Mtume akagawa makundi mawili, akaambia kundi moja liongoze Umar bin al-Khattab, kundi moja liongoze Hamza bin Abdul Muttalib. Maswahaba wakatoka wakaitangaza dini. Ndugu zangu, pale pale Sayyidina Umar baada ya kutoka nje, takbira zilizopigwa, watu wakasema huko ndani kuna nini nyumba ya bwana Arkam bin Arkam? Abu Jahili akashangaa akasema la, wanatoka madirishani wanamkuta Umar ana msafara. Asema wallahi hatujasalimika kama Umar tayari ameshasilimu, tayari wamepata nguvu hawa. Iwe ndo aliokuwa Sayyidina Umar.
Shahada imesababishwa kwa kupitia Suratu Taha. Anaondoka Sayyidina Umar, anaona Waislamu wanapigwa, wanateseka, akasema hivyo, mimi ya Umar mbona siyaonji kama wanaoonja wenzangu? Na mimi natamani lau wenzangu wanapoteswa na mimi nikateswa vile vile, kwa sababu Umar alikuwa hakuna mtu mwenye kumweza kumpiga, nguvu alikuwa nazo, kila mmoja alikuwa akimwogopa. Sasa akenda nyumbani kwa mjomba yake Abu Jehel, anafungua anahodisha kwa nyumbani kwa mjomba yake Abu Jehel, na jambo lilikuwa likimkasirisha Abu Jehel shahada. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Pale pale Abu Jehel akafunga mlango akaambia Umar, sitaki ugomvi na wewe, no, ondoka. Sayyidina Umar akasema kwa nini mimi sipigwi sasa? Watu wanapigwa Waislamu wenzangu baada ya kusilimu, shida na kama balaa, matatizo yamewafika, mie iweje nisipigwe na nisiadhibiwe kwa sababu ya dini hii? Anasema mpaka nami nikatafuta njia nikapigwa na kuadhibiwa. Huyu ndo alikuwa Sayyidina Umar, na hicho ndio sababu ya Sayyidina Umar iliyomtia mpaka katika tauhidi kuingia, na mambo makubwa ameyafanya baada ya ukhalifa wake. Basi njoni tena katika darsa na kisa kitachofuata tumwangalie Sayyidina Umar vipi ameuliwa, ingawa fingerprint ameziweka za uadilifu, lakini mwisho na yeye ameiaga dunia na ameuliwa na kuondoshwa katika maisha haya ya ulimwengu. Basi ndugu zangu, njoni tena katika darsa itakayofuata tuzungumze na kumuelezea Sayyidina Umar kitu gani kilichomsababisha mpaka ikatokezea kifo chake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana inna nas'aluka min khairi kulli ajilihi wa ajili ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.